Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Ni hatua ya kufuzu ama kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Yaliyojiri yamejiri tayari, mnyama ametoka na ushindi wa 1-1, goli la ugenini ndio faida ambayo inampeleka katika michuano hii hatua ya makundi msimu huu. Nipo na shabiki wa Yanga ambaye tayari toka jana alikuwa na uhakika wa kuingia kwa ukubwa zaidi katika michuano hii mwaka huu katika hatua ya makundi. Mambo vipi?
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Eh bwana, mbona kama hujafurahi?
Mimi nimefurahi sana.
Hujafurahishwa anachoonyesha jirani mtani?
Hamna, mi Simba katika kiukweli Simba wamecheza. Wamecheza. Isipokuwa angecheza yule dogo, sio yule kipa Huyu na Ali Salim, lakini huyu sio mzungu huyu.
Dogo gani? Ayubu.
Ndio, lakini hana uhakika wa kuling'ang'ania goli.
Hajakufurahisha performance ya Ayubu?
Hajanifurahisha hata kidogo kwa siku ya leo. Wachezaji wako sawa. Ndio kabisa.
Wachezaji wako sawa, lakini golikipa bado Simba inao kwa kasi. Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Yaani hata washabiki wa Simba ndio maana wanapigana huku nje kwa sababu ya kipa.
Kwa hiyo sasa unawaambiaje? Maana mbele yao kuna michuano mikubwa, mbele yao kuna michuano ambayo wenyewe wanasema ni wenyeji, lakini ukubwa wa michezo ni ule ule utabaki. Unamwambiaje sasa akiingia na golikipa wake ndio huyo huyo Ayubu akiwa kama golikipa?
Kwa upande wa mimi mshabiki wa Yanga na sema adake yule wa mwenyeji wa hapa, sio yule pale. Kama tukienda huko kwa wenzetu, napenda adake yule wa kwetu hapa hapa Tanzania, Ali Salim.
Mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos siku ya leo, kwanza umeuonaje?
Hawako sana. Simba imecheza na wao wamecheza, lakini kwa mimi namlaumu sana kipa. Kwa wachezaji mimi sina mengi sana ya kuongea. Sina sana ya kuongea mimi.
Unamuona wapi mtani mbele? Atafika pale alipoishia msimu uliopita, amesema anataka aendeleze. Ni kweli una matumaini naye?
Mtani anafika, nina uhakika anafika.
Robo finali.
Anafika.
Anafika.
Huyu anafika, nina uhakika naye anafika.
Jana mmeweza kufuzu na nyinyi hatua ya makundi msimu huu. Na nyinyi vipi, matumaini yapoje?
Mimi matumaini yapo, uhakika kabisa, nina uhakika.
Una uhakika?
Nina uhakika nitafika.
Shukrani.
Asante.
Na kama unavyoweza kujionea, mashabiki tayari wameshaanza kutoka uwanjani na furaha kubwa ambayo zimetawala nyusoni mwao. Leo na shabiki wa Simba hapa tena kunieleza hii ni furaha ya aina gani, maana nakuona toka nikutane na wewe ni vuvuzela vuvuzela na wewe. Kipindi cha kwanza ulikuwa na furaha ya hii unayoendeleza?
Ni mwanzo mwisho fulani ile ile.
Unaniambia kweli?
Ukweli kabisa, ukuniona sehemu nilipokuwa nimekaa mwanzo mwisho.
Dakika 45 za mwanzo.
Dakika 45 za kwanza, mwanzo mwisho.
Niliwaona mmenywea.
Hakuna ukuangalia upande nilokaa mimi, mwanzo mwisho.
Ulikuwa na furaha.
Hakika.
Mategemeo ulikuwa nayo kumbe?
Mategemeo nilikuwa nayo, uwanja wa nyumbani lazima tufuzu.
Goli la ugenini limemnyanyua mwekundu wa Msimbazi leo kufuzu tena hatua ya makundi.
Hakika. Hakika tumenyanyuliwa. Shida ilikuwa ni uwanja, kubadilishiwa uwanja, lakini bado tukaambia tutafuzu. Pamoja na kubadilishiwa uwanja, lakini bado wachezaji wetu wameperform na wamecheza kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kumbe shida ilikuwa uwanja ile.
Shida ilikuwa uwanja, kubadilishiwa uwanja. Wachezaji bado hawajazoea uwanja wa Azam, kwanza uwanja mdogo. Si unaona hata shida mashabiki wengi wamebaki vibanda umiza. Kisa uwanja mdogo.
Mmerejea tena, wenyewe mnasema nyinyi ni wenyeji wala sio wageni wa mambo haya. Mmerudi, lakini watu wamejiandaa. Vipi matumaini yapoje kwa upande wenu?
Pamoja na sisi bado tunatengeneza muunganiko mzuri wa timu, tunategemea matarajio yetu yatakuwa makubwa huko mbeleni. Ndio. Mbeleni.
Mnaenda kuwarudia tena wakina Wydad, mnaenda kuwarudia tena wakina Mamelodi, wakina
Al Ahly anakuja Super League hapa, atakufa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Performance ya kikosi ulivyoshuhudia leo dhidi ya Power Dynamos ulionaje? Lakini pia matumaini ya kikosi chako yapoje kuiangazia michezo ya mbele, haswa mchezo huu wa African Football League?
Si umeona, pamoja na kwamba na wenyewe walikuja kwa kudefense. Walikuja kwa kudefense kutokana na kwamba matokeo tuliyoyafunga kwao tulitoka 2-2. Kwa hiyo wamekuja wakijilinda na huku wanatafuta. Na sisi umeona sabu ya nani ya kocha kumuingiza Kanuti kwa ajili ya kupoza mashambulizi, na kwamba mpira unajua kufuzu hatua makundi ni kucheza kwa target. Uwezo ukakurupuka tu moja kwa moja inakuwa ni shida.
Kelele bado.
Nazisikia kuhusiana na golikipa Ayubu zimekuwa bado zinaendelea. Vipi, Ayubu anatosha kuikabili michezo ya mbele haswa mikubwa ya kimataifa?
Anatosha, bado ni kulikava tu, bado kulikava na muunganiko wa timu. Ndio.
Jana mtani amefuzu na yeye mara baada ya kipindi kirefu kukosa michuano hii, amerejea tena, unamwambiaje? Maana mlisema kwamba mnahitaji mumkaribishe katika michuano hii.
Tumemkaribisha jana kwa goli la Clement Mzize ambaye mara ya mwisho Yanga nafuzu mwaka 94 Mzize hajazaliwa. Jana akawatoa kimasomaso kwenda hatua ya makundi.
Shukrani sana.
Asante.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.